Hi ladies and gentlemen, where guys, si niliwaambia mniombee nipate ma triplet, ma sixlet, ma sevenlet, ma eightlet. Sasa ona sasa mpaka nawaleteanga video nawaambia hii mimba ni ya matriplet. Mimba ya matriplet inakuanga hivi. Imagine guys, I showed my friend hizi mimba akaniambia, "Oh, hizi mimba hakuna mtu anaweza beba mimba inakaa hivi." Hii ni mimba ya ukweli hadi huyu mtu amumuoni. But the worst thing you guys are doing is posting them on social medias. You know, in social media guys, watu wengine hawapendangi maendeleo, but me I'm very happy. Mi nasikianga yani mkipost tu nasikianga vizuri na, nasemanga next time ni mimi, one day one time I'm gonna hold my triplet, my inaitangwa aje, my contract, my six plate, my whatever, yani I'm gonna hold my many babies, eh? Yani hiyo siku nitaambia mamangu achinjie watu ng'ombe, unajua bull bull bull. Nitamwambia aende anunue ng'ombe kubwa achinje. Si muniombee tu siku moja pia mimi nipate hata tu triplet manzi. Ni Mungu tu anajibingi maombi, lakini guys, pia nyinyi mkimwambia Mungu we bariki Ivano na matriplet, ma contract, ma whatever. Imagine guys, mimi nitasikia vizuri. Hmm? Unacheza na kuzaa mtoto mmoja tena mwingine mmoja tena mwingine mmoja, eh? Lakini guys, by the way, niwaulize ni nini inafanyanga mtu amejifungua vizuri na tena anarudi tena anakufa, eh? Lakini nyinyi wanaume, pongezi kina mama, kina mama, pongezi kina mama kwa kazi wanayofanya. By the way guys, let me tell you something. Why is it that Mungu alipoamua kutupunish alituambia sisi wanawake kazi yetu tutakuwa tunazaa na uchungu. Akaambia mwanaume, na wewe mwanaume utakuwa unatoa jasho hivi ndio upate chakula. Why is it that pia sisi we are sweating to get this food, we are sweating to get all these stuffs. At the same time ni sisi tu tunasikianga uchungu. I think we are supposed to stay indoors. Yaani tunakaa kwa nyumba tunafanyiwa kila kitu. Yaani kazi yetu tu kwa nyumba ni kupika, kuosha vyombo, kufua manguo na kunyonyesha watoto, yaani kuzaa kuzaa tu. Pia wanaume wanafaa wapewe hii kazi ya kuzaa pia wao wasikie hiyo uchungu. Yee. Imagine guys, imagine hawa wanaume ni sisi tumewazaa. They have to respect us because they have come out of our. So guys manzi, ni ukweli manzi, watupee heshima zetu. Mtu anazaa tu akisikia uchungu, anarudi tena, anaanza kujinini, kujipikia, kujifulia manguo, kuosha nyumba, anaenda tena kibarua ya kufulia watu manguo. Like mi naendanga kufulia watu manguo napata pesa, naendanga kuchimba mitaru napata pesa, naendanga kuokota plastic kwa hizi mapipa napata. Hey, guys, sisi wanawake manzi tulipewa kazi ngumu sana. Hmm? Why is it that these people they don't even respect us? In fact, women are the one to be recognized in this land of living. Kwa sababu tunafanyanga kazi double double. By the way guys, hebu muniambie dawa ya kupata triplet makon. Niliwaambia muniambie hizi dawa manzi, mtanifanya niende nikatafute huko nini Nigeria. Nasikianga hizi madawa zinatokanga West Pokot, sorry, West Africa. Why is it that it is so hard for you to tell me na vile mimi huwa nawachanua hapa kwa hii YouTube? Nikijua kitu na kujanga na wachanua. Hmm? Kama vile nikiwaambia msikunywe maji after sex, amsikiangi, oh, mnasikianga you not somewhere. Nikisema msikunywe maji after sex, you always note it somewhere. Nikisema hey, you guys, I teach you so many things. Nikisema kama mtu amefanyiwa operation akianza kukohoa akunywe nini asali ile original, kwa sababu hiyo kitu inaweza leta complication na muna note somewhere. Na mimi nikikuja hapa niwaambie nisaidieni nipate watoto watatu kwenda juu, hamtaki kunisaidia. Forget about the genes, forget about the inheritance. I want it to be humble. Aki.
Manzi, me I'm totally tired. I want to hold my babies here. Can you please help me? Hebu ona hawa mimba vile inakuanga kubwa. Mimi siku yenye wacha hivyo mnasemanga watu wasiposti kwa mitandao. Ila siku nitajiona na mimba alafu nikuwe niambiwe ni watoto wanne wenye wako kwa tumbo yangu ama watano, nitatoa nguo zote. Nitatoa nguo zote nijiposti kila mahali na niambie Mungu anisamee lagadoso balesegale. Hey. Nitasikia vizuri wewe. Ile siku tu nitakuwa nimeshikilia watoto more than two. More than two kids. Manzi dunia yote itajua. Sio African continent, Asian continent. Yaani kila mtu atajua, kila mtu atajua ni hey, guys. But guys, sio vizuri kunini. Sio vizuri kuonyeshana mimba yako kwa mitandao. By the way, mimi ile siku yenye nitapata mimba, nitajichukua mavideo, nitanunua nini kamera. Wacheni niwachanue. Mtu anafanyanga hivi, ananunuanga inaitangwa USB ama inaitangwa aje? Ama memory card, memory card. Chukua simu. Sasa utachukua simu, utakuwa unajichukua mapicha, mavideo za mimba yako. Kwanza mimi nitachukua from day one. Ile siku kataingia nitawapostia niwaambie kama, yani hii nitakuwa naandika mahali. Mpaka ile siku ya mwisho, siku yenye nitakuwa najifungua, mpaka video nitachukua sijui nini, nitawaonyesha. Yani itakuwa CD, itakuwa video, itakuwa the whole video, yani itakuwa video na nusu, mtakuwa mnajionea, lazima iende viral. Ai, wewe unacheza na kupata matriplet ama macontract. Mama, mimi hata hiyo siku hey, mimi sijui nitapea mamangu nini. My real mom sijui ni kwanza mamangu anaweza furahia nikipata matriplet ama macontract. Mamangu kwanza hivyo wacha anafurahianga bure, atafurahia. By the way, mbona Waarabu wa Saudi wanazaanga mapacha mapacha mapacha? Unaona hata kwa hiyo boma kuna mapacha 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 mapacha. Why is it that in Kenya we don't have that? Ah, Mungu sikia kilio changu, sikia maombi ya watu wote wenye watakuja hapa waseme if I not receive triplet, if I not receive contract, if I not received six plate, if I not receive, my friend, itakuwa ni kama ni video, ni kama ni drama. Si muniombee nipate mujionee. Ah, ebu mimi niende, tutaonana baadaye. By the way guys, thank you so much. Bye bye.